Pia
Mm.
faida nyingine unapokuwa unaimba pia
Mm. Ndio.
ni sehemu ni moja ya kumsogelea Mungu, unakuwa karibu na Mungu kwa sababu tayari unakuwa unataja matendo yake makuu, kama ni shukurani, kama ni namna gani.
Unakuwa karibu zaidi na Mungu. Mhm.
Kwa hiyo ni namna ya kumsogelea Mungu, kumkaribia Mungu.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo faida utakayoipata ni kwamba unaweza ukapokea na majibu yako kwa sababu umemsogelea Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anaimba na hajaomba, ila kwa sababu ameimba, basi Mungu akamtokezea nini?
Mm. Mm.
Majibu, akampa majibu yale ambayo alikuwa anaomba muda mrefu.
Mm. Ndio.
Na bahati nzuri Mungu wetu hana formula, yaani Mungu hana namna ya kumjibu mtu.
Mm. Mm.
Unaweza ukaomba Mungu asikujibu, lakini ukiimba Mungu akakujibu kwa sababu tayari umejiconnect.
Mm. Ndio. Oh. Mhm.
Lakini faida nyingine ya tano ni uimbaji ni moja ya kuhubiri Injili, kumtangaza Yesu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ya, unahubiri Injili na mtu anaposikia ule ujumbe anaamua kubadilika, anaamua kuokoka, anamgeukia Mungu.
Mhm. Mhm. Ndio.
Nimeshuhudia watu wengi sana wamebadilika kupitia uimbaji. Yaani mtu anaona tu mwimbaji anaimba, ule ujumbe unamgusa, anaamua.
Mm. Unamgusa.
Kwa mfano siku moja tulikuwa tunaimba, tena tulikuwa tunafanya mazoezi, lakini kuna mtu mmoja, dada mmoja alikuwa ameshadhamiria, alikuja kushangaa ile mazoezi, lakini katika kuja pale kuna nyimbo tuliimba, ile nyimbo ikamgusa.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wakati huo amejipanga kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kwenda kujinyonga,
Mm. Mm. Eh, alikuwa amedhamiria kwenda kujinyonga.
kwenda kujinyonga.
Eh, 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 eh. Lakini akasikiliza uimbaji.
Sasa kutegemeana stress na matatizo ambayo yalikuwa ameshampata, ko akawa hana mwelekeo wa maisha, ko akawa katika hali ya maamuzi magumu.
Mm. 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 Magumu, ndio.
Ko baada ya kusikia ule wimbo akaahirisha ile dhamira, hata hakuondoka, badala yake akaa pale pale kanisani akaendelea kuhudumiwa, na baadaye hivyo tulia, basi Mungu akamtendea muujiza na hakujinyonga, akafanikiwa.
Mm. Ile dhamira aliyokuwa nayo. Mm. Mhm. Ndio, ndio. Mm. Hakujinyonga tena. Kwa mpaka leo yuko kanisani anamtumikia Mungu.
Yuko kanisani japo sio pale ambapo tulipokuwa.
E, si, ya ndio.
Anaendelea vizuri, yuko vizuri sana, lakini kilichomsababisha aweze kubadilika ni uimbaji ule ambao tulikuwa tunaimba siku hiyo.
Anaendelea vizuri. Mm. Mhm. Mm. Naimba ndio.
Kwa hiyo maana yake uimbaji ni injili tosha ambayo inaweza kumsababisha mtu akabadilika moja kwa moja.
Mm. Mm. Ndio.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa kumbe huu ni utumishi kamili.
Yeah, ni utumishi kamili.
Ni utumishi kamili kabisa. Kwa hiyo mtu anapopuuza, ulishawahi kusikia labda mtu anasema ah, we ni mwimbaji tu bwana, utaniambia nini? Kauli kama umeshawahi kuzisikiliza kwamba kuna watu, mentality ya watu wengi wanajua kabisa kwamba ili uwe mtumishi wa Mungu labda mpaka uwe nani, uwe mchungaji au uwe mwinjilisti, usimame kwenye majukwaa useme Yesu anakupenda na vitu kama hivyo, ndio wanasema huyu ndio mtumishi wa Mungu. Nimewahi kusikia watu wanasema hivyo kwamba wah, huyu ni mwimbaji tu atatuambia nini? Unamwambiaje mtu kama huyo sasa?
Watu huwaga wanaongea, nafikiri ni ufahamu pia, kwa sababu utumishi uko aina nyingi.
Mm, mm, ni ufahamu. Mm, ndio.
Utumishi uko aina nyingi, ndio maana ili kujenga mwili wa Kristo huwezi kukawa na mfumo mmoja katika kujenga mwili wa Kristo.
Mm, mm, mm,
Kwa uimbaji kabisa ni utumishi ambao una faida kubwa sana katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na ndio maana unaona mashambulizi yanakuwa ni mengi sana.
ndio. Mm,
Lakini ukiuchukulia kawaida, unaweza ukajikuta huwezi kupata matokeo, kwa sababu kuna mtu mwingine, kwa mfano huko hapa unaweza ukaimba, yuko mkoa mwingine, yeye akabadilika tu kwa sababu amekusikia wewe unaimba kwenye media tofauti.
mhm, mm, mm, mm. Unaimba labda kwenye media tofauti tofauti, ndio, ndio.
Kuna wengine pia hatujawahi kuwasikia, hatujawahi kuwaona, lakini tunawasikia nyimbo zao tunazifahamu, lakini hatujawahi kuwaona.
Mm, mm. Mm, ni kweli. Sasa samahani, hapo hapo unazungumziaje sasa kwamba unahisi ni kitu gani kinachopelekeaga kwamba mwimbaji asithaminiwe sana kama ni mtumishi wa Mungu na mwinjilisti au mhubiri mwingine akathaminiwa kwamba ni mtumishi wa Mungu? Nini shida hapo iliyopelekea Mpaka sasa uimbaji uwe uonekane ni kitu ambacho labda sio mtumishi huyu na nini, kwa sababu tumekubaliana wote, nilijua ni mimi tu, kama na ulishasikia watu wanazungumza kwamba huyu ni mwimbaji tu, yani kama kubezwa fulani. Chanzo unahisi ni nini? Je, ni mwimbaji mwenyewe au ni kazi anayoifanya haina uzito mkubwa mpaka mtu anamdharau anasema kwa level hii hawezi kuwa mtumishi wa Mungu?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja.
Ndio.
Mtu kusema nimetangulia kusema kwamba mtu kusema mwimbaji sio mtumishi wa Mungu inategemea na ufahamu wa mtu. Mimi kwenye maisha yangu waga naamini mtu anayeamini anayekubali huduma ya mtu huyo ni mtumishi kweli kweli. Kwa hiyo huduma ya mtu hata kama ni ndogo, akaikubali kwamba anafanya huduma, anafanya utumishi.
Mtu anayekubali huduma ya mtu hata kama ni ndogo. Kwa hiyo unataka kutuambia sasa uimbaji ni huduma ndogo au namna gani?
Nasema hivi, mtu anayekubali huduma ya mtu hata kama ni ya kufagia, huyo mtu namkubali kwamba ni mtumishi wa Mungu.
Ulishawahi kukuta mtu anabeza uchungaji kwamba uchungaji sio utumishi huu kama vile wanavyobeza uimbaji?
Ya waga inatokea mara moja moja, lakini sio kama waimbaji.
Mara moja moja.
Lakini pia kinachosababisha pia waimbaji wabezwe ni kutegemeana na mwimbaji mwenyewe
Alivyojiweka,
jinsi alivyojiweka. Unajua, ukijua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, ukakaa kama mtumishi wa Mungu, na watu watakutambua kama mtumishi wa Mungu.
Ulivyojiweka wewe.
Wewe mwenyewe unaweza ukasababisha watu wakuona wewe sio mtumishi wa Mungu kutegemeana na mazingira ambayo wewe umeyaweka, umeyatengeneza mwenyewe.
Sawa.
Pia heshima huwa inatengenezwa.